Sana Doris katika studio zetu za Mikocheni. Umekuja umependeza sana. Jana ulifanya nini?
Asante sana kwanza kwa kuwa hapa, nashukuru kwa ukaribisho.
Asante.
Jana kwa kweli nilitumia muda huu kupumzika, kutafakari zaidi ndani yangu, nguvu ya mwanamke iliyoko ndani yangu, na nilitumia muda mwingi sana kufanya introspection.
Okay.
Yes. Kwa sababu ilikuwa ni Jumapili na Jumapili kwangu ni siku ya familia, nakaa na watoto.
Aha.
Yeah.
Ukafanya kazi nyumbani au mzee ndo alifanya kazi zote jana?
Jumapili siku ya kupumzika. Yes.
Ukapumzika vizuri kabisa. Sasa tuangalie taasisi yako jinsi inavyoweza kuhakikisha kwamba watu wanaofanya kazi za mikono wanainuka. Mlianzaje na kufika hapa mlipofika?
Asante sana. Sisi Mama Mia Soko ni soko la mtandaoni ambalo linaruhusu wajasiriamali wa huduma na bidhaa kuweza kushowcase bidhaa na huduma zao, na tunalitangaza sio tu ndani ya Tanzania na East Africa region pamoja na Africa region. Sasa tupo kwenye trading service, tu ni wafanyabiashara wa huduma.
Ah, ni huduma peke yake.
Ehe, yani sisi tumekuwa categorized kama trading service, sio trading goods. Lakini wale tunao facilitate wengi wao wanafanya goods, wana bidhaa yani.
Aha. Wana bidhaa.
Ehe.
Okay.
Sasa baada ya kuwa tumetengeneza platform, kitu kikubwa ambacho tulikuja kugundua ni kwamba mtu hawezi ku move bidhaa yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila huduma zingine kuwepo pale.
Ndio.
Yani kama clearing and forwarding, mambo ya payments.
Aha.
Saa ingine mtu hana pesa ya kununua na kuhakikisha ule mzigo ni mkubwa kiasi cha kutosha kwenda kwa mteja, kwa financial services. Kwa tukajitengeneza in a way tuweze kumfacilitate yule mwanachama wetu aweze kufanikisha.
Kwa facilitation mnawapa kama mkopo au mnawazima pesa au mnawafanyaje?
Tunafanya partnerships na taasisi zingine.
Okay.
Kwa tuna partnerships na mabenki, tuna partnerships na taasisi ambazo zinafanya warehousing management na logistics, tuna partnership na mashirika ambayo tayari yameshasambaa nchini kote kama Posta, ambako wana ofisi kila sehemu.
Okay.
Tuchukulie mfano kama mtu ana mkaa mbadala, anautengenezea sehemu moja, sio lazima una ofisi maeneo yote.
Ndio.
Tunachokurahisishia ni kuhakikishia mzigo wako uko sehemu tofauti tofauti, ili mtu akinunua anaupata kwa urahisi.
Aha.
Lakini tunaenda mbele zaidi ya hapo katika regional politics au regional economics. Kuna kitu tunakiandaa East Africa, Afrika Mashariki, cha warehousing. Kwa kinaanzia kwenye policy level, kita affect wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa mfano, ni rahisi sana kuingiza hata lipstick moja kutoka China mpaka Tanzania. Lakini sio rahisi kuchukua hiyo lipstick moja ikazunguka ndani ya region ya East Africa.
Ndani
Ni rahisi kuleta miundombinu imejengwa kutoa vitu nje ya bara la Afrika na kuleta ndani, lakini sio kuzunguka kwenye region zetu.
kwa sababu ya miundombinu. Aha. Ndani ya bara.
Ehe. Sasa kuna challenge kubwa sana, inaweza kaingia kwenye platform moja nikanunua vitu kutoka kwa mfanyabiashara mdogo sana China, vikaje mpaka nyumbani vikanifikia. Lakini kutoka Kariakoo kimfikia mtu yuko Malawi au yuko hapo Pemba ni ngumu sana, gharama ziko juu. Kwa hiyo tukagundua kwamba mazao ya bidhaa zipo, soko lipo, ila kuwafikishia wateja inakuwa gharama ziko juu sana.
Aha.
Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye kuhakikisha hii facilitation inafanikiwa kwa kushirikiana karibu sana na serikali na wizara mbalimbali.
Okay.
Ndio.
Ah, safi sana. Kwa hiyo huduma gani ambazo watu mnatoa ambazo watu wanatoa kupitia kwenu?
Kuna huduma mbalimbali. Tuna digital products, yani kama digital contents. Inaweza ikawa ni audio, video, ikawa ni mafunzo, kama mtu anavyofanya content creation ile, hizo ni digital products. Au e-vouchers, unaweza ukawa na e-gifts, yani unamnunulia mtu voucher 10,000, ataenda dukani atairedeem, atapata kitu, au ataenda sehemu atapata service mbalimbali.
Aha.
Zingine tulizonazo ni products ambazo ni pick up products. Unaweza ukaenda ukai pick up kutoka kwa muuzaji mwenyewe moja kwa moja. Hii ni kwa sababu bado kuna challenge ya kwamba sio kila mtu anaamini kitu cha mtandaoni, anataka akakione kabisa.
Ndio. Akione kabisa na akishike.
Yes. Kwa hiyo tumefanya pick up locations. Una uwezo wa kusema nitaki pick up mimi mwenyewe, sitaki ufanye delivery. Na hii inatokea ni kwa mara ya kwanza tu kwamba nikinunua for the first time nataka ile uhakika wa physical touch. Lakini baada ya hapo unaweza kuendelea kuorder online.
Ah, ukishazoea na kuanza kuwaamini.
Yes. Yeah, kwa hiyo kuna bidhaa mbalimbali kama electronics, nguo, Na mfano mmoja mzuri nilikuwa Kampala, wakawa wanataka tufanye verification ya maduka ya Kosinza. Wanasema tunaona Instagram, tunaona uko vizuri sana lakini hatuna uhakika kama ni sahihi.
Mm.
Kwa hiyo inapokuja kwenye platform yetu tunafanya vetting na ile vendor verification.
Mm.
Na sasa hivi tunafanya kazi na Wizara ya Mambo ya Nje kuandaa e-commerce association ambayo itakuwa inatoa trust mark tukishirikiana na East Africa region kwamba hawa vendors wako verified, tunawatambua.
Mm.
Unaweza ukanunua kwao na ukawa na uhakika nao, ambayo ni challenge kubwa sana kwa sasa hivi, uaminifu wa huyu social media namuona yuko vizuri, lakini je, ni kweli nikituma hela nitapata mzigo na mzigo sahihi?
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
So wenyewe tumeshajaribu, tumeona tunavyopigwa kwa bidhaa kama hizo. Ya tatu ni B2B, ambapo kwenye B2B ni business to business. Sasa chukue mfano kampuni kubwa inafanya manufacturing, alafu wale wanaouza vitu vidogo vidogo kwa wateja wa mwisho wanakuwa ni wateja wao ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatengeneza wateja ndani ya soko letu. Kwa yale makampuni makubwa tunaingia nao mikataba kuuzia wateja wetu sisi ambao ni wauzaji wa moja kwa moja. Kwa kuna bidhaa za tumezicategorize aina tatu.
Okay. Ah, safi sana. Mmeanza lini?
Tumeanza 2018.
Na mambo yanaenda vizuri?
Tunaenda vizuri, na uzuri ni kwamba hii sio platform kutoka nje ya nchi.
Mm.
Tumedesign sisi wenyewe hapa hapa. Ama computer scientist tumedesign wenyewe, tunaipeleka sokoni inatestiwa, alafu tunarudisha comments, tunatengeneza tena na tena.
Mm.
Baada ya miaka 7 sokoni tumefanya pivoting kubwa sana.
Mm.
Badala ya kuangalia tu wateja waje kwetu, sasa hivi tunawachukua platform yetu tunaipeleka kwa wateja.
Okay.
Nikimaanisha kwamba kama kuna mobile banking application, tunaenda tunaiplug in Mama Mia Soko mle ndani.
Mm. Ah.
Na kama kuna mobile money wallet, hivyo hivyo tuna plug in Mama Mia Soko ndani. Sasa hivi ndio pivoting kubwa tunaoifanya.
Okay.
Na katika moja ya challenges tulizozipata, tulikuwa tunapata wateja kutoka nje ya nchi.
Mm.
Akitaka kulipia, kipindi hicho kwa unalipia dola 30 unajiunga.
Mm.
Transaction charge ya kulipia inakuja mpaka dola 65. Kwa gharama ya kutuma pesa ni kubwa kulikoni gharama ya huduma. Kwa tukasema hii pivoting ni muhimu ili hata kama tukiingia nchi nyingine tuna partner na mobile money providers wa pale, tunaingia mle ndani sisi.
Mm.
Imekuwa challenge kubwa sana kwa sababu Tanzania bado haija join technically na ule mfumo wa Afrika wa Pan African Payment and Settlement System, ambao ndani ya dakika 3 tu unakuta payments zimesettle na gharama ndogo.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa challenge, ikabidi sisi ndo tufuate wateja walipo, ambao ni challenge kwetu kwa sababu inahitaji integrations kubwa na gharama kubwa zaidi, which means investment kubwa zaidi kwetu sisi into the platform.
Mm.
Ila so far mpaka sasa hivi tunaona tutaka kuelekea tutatoboa zaidi kuliko tulipokuwa.
Ah, kabisa. Kila la heri. Kwa hiyo hii ni zaidi mna focus na wanawake au hata wanaume sisi tunaruhusiwa kufanya kazi na nyinyi?
Asante sana. Wanaume wapo pia, na tuseme tu kweli wafanyabiashara wadogo wadogo wengi ni wanawake.
Mm. Mm.
75% watu tunaodeal nao ni wanawake.
Okay.
Wanaume wapo, na katika level ya zile kampuni kubwa ambazo ndo tunafanya aggregation, wengi ni male dominated, ni za wanaume.
Mm.
Kwa mfano unaweza kukuta kampuni ina value chain nzima kuanzia warehouse management, clearing, inafanya storage, ina deliver mpaka last mile, ile ni male dominated. Sasa yule tunamweka pale kama partner, ambapo sasa hawa wadogo wadogo watatumia zile huduma zake.
Mm.
Kwa in short, yule tunampelekea wateja, na kwa kuwa wanakuja kwa wingi, gharama zinapungua zaidi.
Ah. Okay. Ah.
Yes.
Mimi na swali kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ambao wako kwenye mfumo wako. Inatokea kwa sababu so far kwa nilivyoelewa unacheza part kama linkage kati ya mteja na mwenye bidhaa. Inatokea mimi ni mfanyabiashara mdogo, lakini kwa msaada wenu nimepata mteja anataka oda kubwa ambayo pengine iko nje ya uwezo wangu. Nimesikia mna partner na taasisi kubwa. Hapo mnakuwa mnamsaidiaje yule mfanyabiashara mdogo?
Kwa position nilionayo mimi kwenye baadhi ya vyombo vya serikali, ninawakilisha SMEs wadogo wadogo kwenye kamiti inao implement African Continental Free Trade Area, na tuna access ya kitu kinaitwa Export Credit Guarantee BOT.
Yes.
Kwa tunawaelekeza jinsi ya kuaccess ule mfuko wa kutoa pesa, kupata pesa za kugarantiwa au kupata kuexport mizigo nje.
Hiyo ni moja ya facilitation ambayo ipo ndani ya nchi. Lakini zingine zipo za innovation. Mifuko ipo ya taifa pia, sema tu watu hawana taarifa nayo. Na wenyewe wanafanya credit guarantee. Ambacho wafanyabiashara wadogo wadogo wengi hawana ni dhamana. Kwa hiyo wanashindwa kukopesheka kwenye mabenki. Na kuna mikopo ya wanawake ambayo ni single digit. Inakupa mpaka riba ya 9%.
Yeah.
Ipo. Sasa ndo tunawapa, watu hawafahamu.
Ila watu hawaijui.
Kwa hiyo tunawapa
Sasa hiyo unaitoa wapi?
Hiyo tunaipata wapi kwanza?
access.
Kwanza nikikugeukie. Aha.
Zipo taasisi hapa hapa nchini. Yes.
Kwa hiyo ni taasisi kadhaa zinatoa.
Zinatoa. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa ni kuangalia wanachama wetu watapata wapi msaada wa kufacilitate trade zao zifanikiwe.
Kwa hiyo akija kuwaona nyinyi ndio mnawaelekeza hapo.
No, okay.
Yes, na tuna standing MOUs, makubaliano kabisa na hizo taasisi kufanya nazo
Okay.
Okay.
kazi.
Kwa hiyo hata mtu anakuja na very good business plan na ila hana mtaji, mnaweza kumsaidia pia.
Yes. Tukakupa access kabisa, tukakuelekeza jinsi ya kuapply, una apply, watu wanafanikiwa.
Okay.
Yeah.
Okay, wasiwasi wa mikopo bwana, tulikuwa tunazungumzia sasa hivi kwamba unaenda kufanya investment yako, by the time umemaliza
Umemaliza investment na wamechukua investment, maana ndio ilikuwa collateral.
Ni kweli, kwa ushauri kwenye mambo ya financing na wafanyabiashara, Mama Mia Soko tulitengeneza Mama Mia Foundation pembeni kwa ajili tujikuta tunafanya social impact sana. Kwa tukasema hizi biashara ni tofauti, mbili tofauti. Kuna business iendelee kama Mama Mia Soko, Mama Mia Foundation ifanye kazi sasa ya uwezeshaji. Kwa hiyo hii foundation ndio tumeibebesha huu mzigo wa awareness ili biashara iendelee kama biashara.
Aha.
Na katika hii awareness ndio tunakuwa na partnership sasa na makampuni mengine. Kwa mfano sasa hivi mwezi wa kwanza tume install computer laboratory Pemba, shule ya sekondari.
Okay. Okay.
Lakini ikifundisha mambo ya digital literacy kwa wanafunzi na community zile wafanyabiashara. Na tunawamonitor kila mwezi.
Sasa hiyo ni business au ni CSR?
NGO sasa, ambao sio sisi tunaofanya, tuna partner sasa na taasisi nyingine inayodeal na minara ya simu iko pale shule tunatoa.
Okay.
Sababu tulikuja kuona kwamba tunafanya mzigo mkubwa. Kuna kosa ambalo wanawake tunafanya, tuko so passionate kusaidia watu. Unajikuta unasaidia sana, unasahau biashara yako inatakiwa ingize pesa.
Kweli, kweli, msaidie buku hapo.
Kwa kama hiyo project ya Pemba, manake hiyo partner labda alitoa vifaa, nyie mnakuwepo pale kutoa maarifa, si ndio?
Alitoa pesa, sisi tulidesign mradi wote tukiwa tunajua kabisa una meet zile pillar zetu sisi, na yeye unaendana na anachokisimamia. Kwa hiyo tukafanya partnership, yeye anatoa pesa, sisi tunasimamia mradi mzima.
Okay.
Kujenga darasa, kile chumba cha kompyuta, kuanzia tiles, rangi, kukiweka sawa, kukifungia kila kitu, internet connectivity, meza za kompyuta, kompyuta zote na tablets, lakini na vitu gani vya kufundishwa mle ndani. Na tunaandaa programs ambazo kila mwaka kuwe na kama ka convention, watu wanashindana innovations.
Okay.
Ehe. Sasa hii inatusaidia kuingiza digital literacy. Na tukiangalia hii digital economy, uchumi wa kidigitali katika grassroots level, au wakikua ndio inakuwa watumiaji wetu. Ukiwa unafanya biashara kama hizi unaangalia mbele. Hii 2025 tuna vision 2050, si ndio? Tuna dira ya 2050.
Yes, yes.
Ndani ya miaka 25 hii daa itakuwa mara mbili ya watu tuliopo hapa. Maana watumiaji wanaongezeka. Lakini hiyo ni kwamba 2025, miaka 25, hao ambao sasa hivi ndio vijana hawaingizi pesa, wenyewe ndio watakuwa wana purchasing power, wana uwezo wa kupurchase.
Ndio
Kwa hiyo hawa ndio tunajitengenezea watakuwepo watumiaji wetu wakubwa wa mbeleni.
Royal.
Yes.
Sasa nyinyi mnatengenezaje faida?
Faida tunatengeneza kupitia commissions. Kwenye kila mauzo, chukulia mfano kama ukinunua muda wa maongezi tunapata 4% commission.
Okay.
Tunagawana na mtu. So tumetengeneza structure ndani ya system yetu kwamba kila anayetuletea mteja anapata commission.
Okay.
Unaona ile influencer model ya social media ilivyo na mitandao mikubwa pia kama Amazon na Alibaba wanatumia.
Ndiyo.
For instance, mimi na join, okay, wewe una join ndani ya Mama Mia Soko for free. Unaingia kama mtumiaji tu kwamba unanunua tu, unapata account yako. Ukaniambia mimi pia ni join, nita join kwa link yako, nitapata account yangu. Chochote nitakachonunua, zile commissions ambazo zimeachwa, wewe utapata 30% ya ile commission.
Oh, okay.
It's a referral model ili utengeneze kipato. Target yetu kubwa ni social impact ya kutengeneza digital micro entrepreneurs. Yaani kutakuja kuwa na challenge ya kukosa ajira huko mbeleni mbaya sana, ila watu watatengeneza kipato kupitia referrals.
Okay. It's true. Kweli kweli.
Najua una biashara nzuri, unauza mashuka for instance. Mimi na biashara yangu nauza gesi. Wateja wako ni wateja wangu.
Mm.
Ukiniletea wateja wako na mimi nikupa wateja wangu, you make money out of my business.
Mm.
Hivyo. Mimi nikamwambia kaka hapa nitapata 30% ya ile commission, yeye atapata 15%. So we keep on paying as long as watu wana purchase ndani, kwa sababu tunaachiwa commissions.
Mm.
For instance, groceries. Groceries unatumia za shilingi ngapi kwa mwezi? Vyakula tu nyumbani unatumia shilingi ngapi kwa mwezi?
Yeah.
Haipungui 100,000. Wangapi wanaofanya hivyo? Wengi, kila mtu nyumbani anafanya,
Wengi sana.
Kila mtu ananunua mboga mboga nini eh.
familia zote wanafanya hivyo, yes. So our marketing strategy na model ni to put money back into timu zetu, watu wetu sisi wenyewe.
Okay.
Lakini sio tu ndani ya Tanzania, tunaweka hadi vituo vya mafuta. Kwa hiyo ukimwambia mtu ajaze mafuta kituo fulani na kituo fulani, kila akiweka mafuta unaingiza hela. Sio lazima uwe na kituo cha mafuta wewe kuingiza hela za mafuta. Lakini kwa kuwa ni cross border tunafanya franchising. This year tumesajili kampuni Rwanda this year.
Kampuni yenu au branch nyingine?
Yes, ya kwetu. Kampuni kabisa. Tumefanya regional setup Rwanda kwa head office na head office operations ziko Rwanda, Kigali. Hii ni katika kuangalia regional operations. Watu wengi hawajui as long as wewe ni East Africa. Tena kama Mtanzania unaingia na passport yako tu unasajili biashara bure Kigali.
Kabisa. Tena ndani ya siku moja.
Kabisa. Unamaliza. Na pia unapata na work permit ni bure. Kwa ukiangalia katika regional politics na establishment na easiness of doing business, Kigali inaleta unafuu. Kwa tumeweka regional head office pale. This year tutakuwa Ghana, Ethiopia na Botswana. Sio sisi kama sisi tunatumia franchising model. Kwa kuna partners wanakuwepo pale wanatulipa kabisa sisi kuingia. Sio kwamba sisi tunaingiza hela kuweka pale, hapana.
Oh.
Wanatulipa sisi kwa open up mfumo kwao. Sasa kwa mfano una rafiki zako wako Ghana, wanafanya manunuzi yao ya kila siku, ukawaambia wanunue kule, wewe utaingiza hela huko.
Okay.
Kwa system ina convert katikati inakulipa wewe. Unaanza kuingiza pesa cross border. Ndio tunasema tuna tap into digital trade ya Africa. Ndani katika vitu ambavyo tuna insist sana ni kuangalia digital trade ina benefit vipi wananchi wa kawaida kabisa na wafanyabiashara wa kawaida. Yes.
Ah, safi sana. Ah, mambo ni mazuri kabisa. Wazo zuri. Kwa hiyo wewe ndio Mama Mia?
Yes.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.